Hello Tanzania, habarini za leo. Naamini mko poa, watu wangu wa nguvu. Sasa kuna vitu fulani ambavyo mimi huwa vinanisikitisha sana. Moja ni kuliona taifa langu linakwenda ubeni beni. Sasa nini nataka kuzungumza leo hapa kwa uchache, na niliwahi kuongea, nilitoa mifano ya watu wengi tofauti tofauti, lakini kitu cha kwanza ambacho niliwahi kukiongelea, niliwahi kuzungumzia mzimu wa mauaji ukitawala sehemu, yaani ile roho ya mauti ikiingia kwa watu. Nikasema hivi, kama kuna maovu yanaweza kaa yanaendelea kwenye taifa alafu hayazungumziwi na watu wenye sauti kubwa, yatazaa roho zitakazowapa uhuru wahalifu wengi. Kwa mfano, watu wakishagundua kwamba kila anayekufa kwenye mazingira ya kutatanisha anakufa kwa ajili ya mambo ya kisiasa. Yaani kwa mfano, mwili umekutwa sehemu umekufa, wanasema huyu ni kwa ajili ya siasa. Fulani amekutwa ametupwa wapi, ni kwa sababu ya siasa. Hii itajenga mazoea kwa watu kuona kwamba kumbe kila anayekufa huwa anasingiziwa fulani, kumbe anayekufa anakufa kwa sababu fulani. Sasa kitakachotokea ni kwamba watu huko watakutana kwenye maugomvi yao ya kawaida, watauana na kutupana sehemu, itachukuliwa ni mambo ya kisiasa. Yaani Watanzania wamefika sehemu wamezoea hivyo. Sasa yale mazoea yamejenga tabia, watu wamekuwa wanaenda kinyume na sheria za nchi zilizowekwa, na hii naweza nikasema inatokana na baadhi ya kauli za viongozi. Nakumbuka siku moja Bwana Chalamila amewahi kuongea akasema kwamba akikamata mwizi, kama amefanikiwa kumkamata, anambadilishia jina pale pale, kwa sababu mtu anavyoenda kuiba anakuwa amechagua vitu viwili, kufanikiwa kukuibia au kufa. Sasa simaanishi natetea wezi, hapana, sipendi hiyo kitu iendelee, lakini kama mwizi umefanikiwa kumkamata, naamini zipo sheria kwenye taifa letu, zipo sheria, atafikishwa kwenye vyombo vya dola, atahukumiwa. Ndio maana kuna mahakama, ndio maana kuna polisi. Lakini kama itakuwa ni mhalifu mwenye silaha za moto anataka kufanya majaribio ya kupambana na askari, hapo wakimpiga risasi kwenye tukio kama hilo na akafariki, ni swala la kawaida, kwa sababu pia alikuwa anatishia amani ya nchi. Lakini inakuwaje kwa mhalifu? Kuna kijana nimemwona, ndio maana nataka kuongelea hii. Amekamatwa akafungwa pingu, kapelekwa polini kupigwa mpaka kuuawa akiwa na pingu tayari. Sasa unajiuliza ni kwamba ni hakuna vyombo vya dola au imesha kuwa kawaida kuua, kwamba mtu yeyote anaweza akachukua maamuzi ya kuua tu? Mtu hajafikishwa mahakamani. Hatutetei kwamba vijana waibe wafanyeje, lakini kama ameiba na amekamatwa afikishwe kwenye vyombo vya dola. Atakapofikishwa kule, wanajua namna ya kumwadhibu, wanajua namna ya kuhoji ili kukamilisha ushahidi na kumpeleka mahakamani. Sasa hii kitu imefikia hatua watu wamejiamini kwamba yoyote anaweza akaamua kutoa uhai wa mtu kwa sababu hakuna kitu kinachofuatiliwa. Yaani huu mzimu wa mauaji umezoea. Sasa nataka kuambia nini watawala? Nataka kuambia kitu kimoja. Nimewahi kutoa mfano wa watu wawili. Mtu wa kwanza alijifanya malaika na akachukua nchi ya Liberia, alikuwa anaitwa Samuel Doe. Wananchi walimwamini, akafanya mapinduzi, akachukua nchi, ila baada ya utawala wake ukawa ni utawala wa mauaji sana. Akaja mtu mwingine akajifanya malaika, Bwana Charles Taylor, akampindua Samuel Doe, akamuua yeye pamoja na mawaziri wake wote. Lakini mwisho wake naye umekuwa kuishia gerezani tu. Kwa hivyo hakuna mtu yoyote anayefanya mauaji anayeishi kibabe akawa na mwisho mzuri. Utamiliki kila unachokimiliki, utaishi maisha mazuri ya kuheshimiwa na kulindwa na mitutu ya bunduki, lakini kama haitakuathiri wewe moja kwa moja, basi hata watoto wako itawakuta. Naombeni mkemee hii kitu kwa spidi kubwa, kwa sababu watu hawajui lugha yetu, si kila taifa linajua lugha yetu. Kwa hiyo video kama zile zinapostiwa na mtu kama Mange Kimambi na kuna kesi za watu kama akina Tundu Lissu zinaendelea ambazo hazina mashiko kabisa. Ukimwangalia hata jaji anayehukumu unaona anaona aibu kuihukumu kesi ile. Alafu mtu kama Mange Kimambi anaposti picha za mtu kafungwa pingu. Unajua mtu akishafungwa pingu watu wote wanaamini kwamba ni amekamatwa na polisi, yuko chini ya ulinzi wa polisi.
Anapigwa marungu akiwa amefungwa mikono nyuma mpaka anakata roho. Hayo mataifa ya huko ambayo yalitegemea kuja kufanya uwekezaji hapa kwetu yatakuwa na imani gani na taifa letu? Watalii wanaotaka kuja Tanzania wakisikia habari za wale mabwana wa Kenya, yule dada wa Uganda, wakaunganisha na video wanazoziona kwenye akaunti za kina Mange Kimambi na kesi za kina Tundu Lissu, hamuhisi kwamba ni inakuwa sehemu ya kupoteza watalii, kupoteza wawekezaji na vitu kama hivyo? Sasa mtaangalia wenyewe wanaotetea mauaji, wanaokemea mauaji na wanaoyatetea mauaji, nani mwanzilishi wa vurugu kwenye taifa? Msitoe uhuru wa watu kuanza kuuana kama kuku. Kemeeni hivi vitu. Hivi vitu vinatakiwa vikemewe, viishe, ili kusudi hata wawekezaji wetu nje wanaotaka kuja kuwekeza Tanzania wajue kwamba licha ya kwamba yale mauaji yanaendelea, lakini serikali inakemea. Hakuna nchi isiyokuwa na uhalifu. Hata South Africa huko tunaona watu wanapigana risasi ovyo ovyo, lakini angalau kuna mpambano. Unajulikana kwamba serikali zinapambana licha ya kuwa wahuni ni wengi. Sasa Tanzania haijawa na wahuni kama South Africa. Tanzania ni nchi ina maadili, vijana wengi wana hofu ya Mungu, lakini hofu ya Mungu itaendelea kutoka taratibu kama tutaendelea kupuuza hivi vitu. Siku moja nilikuwa live hapa, sikumbuki ni lini, lakini kuna bwana mmoja aliongea, kuna mwekezaji mmoja wa Kihindi anasema alikuwa anatamani sana kuja kuwekeza Tanzania. Kiwanda alichokuwa anataka kukifungua hapa kilikuwa kina uwezo wa kuajiri hata vijana hata 2000 3000 kwa kuanzia. Unaona? Lakini aliogopa, akasema ile nchi muda wote mwanasiasa anaweza akakubadilikia akakufilisi, muda wote kinaweza kukutokea chochote, lakini ni sehemu nzuri sana ya uwekezaji, ni sehemu nzuri sana inayovutia kuwekeza. Lakini hofu yake ilikuwa moja tu, kwamba unaweza ukaenda kuwekeza Tanzania ukaporwa mali zako, ama ukaje ukauawa ukafanyiwa kitu chochote. Ni kauli ambazo yawezekana angekuja hayo yasingemtokea, lakini anaamini vipi kuwa hayatamtokea? Ile hali walishaona wenzao, sijui akina nani yule Manji nani alishawakuta. Alafu tukiachilia yale ya Manji tutasema ni wakati ule yalipita, lakini wakati huu vinasikika visa vya utekaji, vinasikika visa vya nini. Tukitaka kupoa kwenye utekaji, unashangaa kuna mtu kakamatwa huko, sijui na kesi za mbuzi, sijui ni nini, anapigwa pingu na uawa, wakati kuna mahakama, wakati kuna vituo vya polisi. Hii kitu tuikemee, tuikemee sana. Viongozi jitahidini kukemea hii kitu kwa mustakabali wa taifa letu. Mimi niwashukuru sana ndugu zangu wote mliokuwa mnanisubiria live jana, sikuweza kuja kwa sababu ya mambo fulani fulani, lakini nadhani saa 3:30 leo usiku tutakuwa pamoja live. Usiache kufollow account hii ili tuendelee kuwa pamoja kupeana vitu tofauti tofauti. Lengo la account hii ni vitu vingi. Shawaambia masuala ya kibiashara, watu wanataka scholarship na hapa ramani za scholarship, ajira na vitu vingine kama hivyo. Niwatakieni asubuhi njema, Mungu awabariki sana.